Penzi la Priyanka Chopra lilivyomkosesha usingizi Shah Rukh Khan SRK. Kabla ya kuwa mwigizaji, Priyanka Chopra alikuwa Miss World mwaka 2000. Katika jiji la Mumbai, nyota wawili wakubwa walikutana, si kwa bahati mbaya, bali kwa miito maalum. Shah Rukh Khan aliyekuwa mfalme wa filamu za mapenzi, alijulikana kwa sura ya upole na mdomo uliojawa maneno ya kuvutia, lakini macho yake yaliyoficha huzuni isiyoelezeka. Priyanka Chopra, mrembo aliyeshinda taji la dunia mwaka huo, alikuwa anainuka kwa kasi kama nyota mpya wa Bollywood, mwenye nguvu, akili na ujasiri wa kupenya kwenye mfumo uliojaa woga na mabadiliko. Walikutana rasmi kwa mara ya kwanza kwenye seti ya filamu. Ghafla miale ya hisia iliwaka kimya kimya ndani yao, kana kwamba ilikuwa sehemu ya script. Katika kila kurudia vipande vya movie, katika kila sini ya kupigana au sometimes ya kukutanisha jicho kwa jicho, walizidi kusogeleana karibu isivyo kawaida. Priyanka ambaye alikuwa amezoea watu kumtamani sana kwa kuwa yeye ni mtoto wa kike mrembo na pia ni Miss aliyetoka kujitwalia taji, aligundua kuwa Shah Rukh Khan hakuwa kama wengine. So alimsikiliza, alimwelewa, alimtazama kana kwamba alimuona mtu nyuma ya umaarufu wake, maana jamaa alijua game toka kitambo. Walimudu kuficha hisia zao hadharani. Magazeti ya burudani yakaanza kuandika vichwa vya habari vya kutilia shaka, kana kwamba wanajuana vile. Si unajua udaku, uwazi na kiu za kipindi kile. Wakati kamera zilipofungwa, wao walibaki nyuma kwa mazungumzo mafupi mafupi, vicheko vilivyothibitiwa na ukimya uliokuwa wa maana zaidi kuliko kelele. Kipindi hiko Shah Rukh Khan alikuwa tayari ameoa kwa miaka mingi. Gauri mke wake alikuwa zaidi ya mwenza, alikuwa nyumba ya utulivu wake, kwani ni rafiki yake toka kitambo. Mahusiano yoyote kati yake na Priyanka yalibidi yazaliwe kwenye kivuli cha hofu, heshima na aibu kwenda kwa Gauri. Lakini moyo haujui mipaka ya jamii. Usiku mmoja baada ya wrap out ya mazoezi ya Don 2, walikaa pamoja kwenye balkoni ya hoteli nchini Berlin. Priyanka alimuuliza, kwa nini unatazama kwa huzuni na hali ikiwa una kila kitu? Shah Rukh Khan alijibu kwa sauti ya upole, sababu kila kitu huwezi kukimiliki, unaweza ukavunja moyo wa mwingine. Hii itaendelea, baki hapa hapa.